Mtazamaji wa Baharia TV, na leo tuhamie kidogo kunako michezo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametua katika uwanja wa Mkapa na kuukagua na kuutazama na kutoa maelekezo, huku akiwataka wahusika wasiuruhusu uwanja huo wa Mkapa kufungwa. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa pia amelipongeza shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kujenga viwanja kwenye vituo vya ufundi vilivyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam na Manyani Tanga, ambako amesema vitakuwa msaada mkubwa wa kuinua michezo nchini. Lakini pia kubwa zaidi ni hili la kuwaasa kwamba wahakikishe uwanja wa Mkapa haufungiwi kabisa. Tumtazame hapa kupitia Baharia TV Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maagizo hayo kwa TFF na wale wote wanaohusika na uwanja huo.
Nimekuja kuwaambia msiruhusu uwanja huu ukafungwa na CAF, alafu Watanzania wakajua kwamba uwanja wetu umefungwa, tuzitoe timu zetu hapa zikacheza ugenini. Kwa maendeleo haya tuliofikia na upenzi tulionao kwenye michezo, iwe ni kwa klabu moja moja, lakini timu ya taifa, Watanzania hawatatuelewa. Watanzania hawatatuelewa. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia hilo kwamba CAF wametoa maelezo yao. Tumepita kukagua mbali ya eneo la kuchezea, lakini tumepita maeneo yanayotoa huduma kwa timu zetu, vyumba vya ukaguzi, maeneo ya maliwato, vyumba maalum vya wageni wanakokaa washangiliaji, wakiwemo na waandishi wa habari. Marekebisho yote yameelekezwa. Yataka hakuna sababu ya kuhangaikia wazabuni. Kwa bahati nzuri, CAF ameleta orodha ya makampuni competent duniani yanayoweza kurekebisha uwanja huu kwa viwango vya ngazi hiyo ya Afrika na zaidi, na ndio kiwango ambacho tunakihitaji. Na nilipata taarifa mahali mkisema fedha mnayo, tangazeni zabuni hata kwa mfumo wa single source, ili kazi ya awali ifanywe. Tushukuru sana TFF kwa funds mlizopata kwa kujenga viwanja viwili, Dar es Salaam Kigamboni na Tanga.
Viwili, viwili, vinne,
Ndio. Vingine viko wapi?
viwili Kigamboni, viwili Tanga,
Tuna viwanja vinne, Kigamboni viwili na kule viwili. Kwa hiyo sasa tutapata tena viwili vingine.
na tunajenga tena viwili tena viwili Na vinne huku vinne Tanga,
Aha. Kwa hiyo utakuwa na viwanja vinne vitatosha kwa training, vinane kwa ajili ya training.
nane.
Na wote wana training kwenye nyasi bandia?
Bandia na za kawaida.
Mnatengeneza bandia na za kawaida. Vizuri sana. Mnapanua wigo, mnajenga wapi tena mikoani huku?
Bado hatujamaliza, tunaongeza majukwaa Tanga na Kigamboni.
Tafuteni pesa hiyo. Aha. Kwenye ule uwanja wa halmashauri ule ni huo wenu wa TFF.
Wa TFF.
Sawa. Endeleeni kusolicit hizo funds huko kwa marafiki zenu na taasisi mbalimbali, ili tuje tuboreshe viwanja vilivyopo, visaidie kwa accommodate hawa ndugu zetu wanaokuja hapa nchini na kutaka maeneo ya kutrain, waende huko wafanyie training yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.